Kwema za huko nyumbani?
Ah, namshukuru Mungu.
Karibu ndani.
Ah, basi mimi nakaa. Nimepita tu mara moja hapa. Nikasema nije hapa nije kugea nani ile taarifa kuhusu masuala kumdai yule baba mkwe wangu.
Umemwona?
Ah, sijamuona. Yule nafikiri anaonekana yule.
Eh.
Aya, yani hata ujaji wake wa nyumbani wa mashaka. Yaani unaweza ukasikia labda kaingia, ukiulizia bwana kashatoka. Yaani amekuwa kama kipanga.
No.
Kwa hiyo cha kufanya sasa, nimekuja na mpango mkakati.
Haya, mkakati mpya huo upi?
Sasa hivi tunataka tumtafute nyumba mpaka nyumba, vilabu mpaka vilabu, yaani mpaka tumpate, ili nijue kabisa deni lako na kulipalipa vipi.
Na Machalika, yaani nitakushukuru kweli mambo yote ulioyafanya, lakini leo umeongea nene pointi kweli, maana sina mtu wa kunisaidia mwingine eh? Sasa basi hata sasa hivi au baadaye?
Yaani hata sasa hivi wewe tu, mimi sina nani kusema kuna kazi kazi hamna. Hata kama ukiniambia tutoke sasa hivi ni vizuri tu.
Basi sawa sawa, yaani nikimpata Guruguja atanitambua, atanijua mimi ni nani eh? Na yeye atageuka guruguja hivyo hivyo au litakuwa balale mshenzi yule nikimpata mimi.
Basi twende.
Tuondoke.
Haya, twende.
Ile mwanangu. Kwanza nashukuru umerudi salama, hilo moja. Lakini la pili nakupongeza sana mwanangu, umemaliza chuo, sijapata ripoti yoyote mbaya kutoka kwa mkuu wa chuo. Hii niseme hongera sana.
Asante dadi.
Mwanangu Lei, mara zote mtu anapotaka kufikia ndoto zake lazima awe na nidhamu. Bila nidhamu huwezi ukafanikiwa kwa jambo lolote lile. Nadhani wewe ndoto zako ambazo umezipanga na nidhamu umetekeleza. Sasa mwanangu, hiyo nidhamu ambayo ulikuwa unaifanya shule, unaona, na huku nyumbani iwe maradufu. Isiwe tu umeniheshimisha huko shule alafu huku tena ukaja ukaniaibisha. Haitopendeza mwanangu.
Mjomba. Shikamoo.
Marhaba, salama?
Salama kabisa.
Ndio narudi?
Ndio nimeingia.
Umekuja kati mwafaka. Nilikwambia kwamba dada yako Lei muda wote anaweza kaingia. Ameshawasili sasa.
Ah. Sawa sawa.
Lei, huyu kakako ni mtoto shangazi yako kule kijijini.
Sawa dadi, mbona hujasalimia? Umesalimia peke yako.
Itafika. Mimi si ndo natambulisha sasa. Uba.
Naam.
Haya, msalimie sasa.
Ah. Mambo.
Poa.
Naitwa Huba.
Naitwa Lei. Nashukuru kufahamu.
Asante.
Karibu.
Asante sana.
Mjomba.
Ndio.
Maendeleo vipi ya biashara kule?
Maendeleo ya biashara nashukuru Mungu mjomba.
Ndio.
Mambo yanaenda vizuri kabisa. Kama kungekuwa kuna tatizo basi ningekueleza.
Tangu utoto tunacheza mchanga tuchanganyia, sikuwaza kama moyo siku moja utakuja niumiza. Unavyocheka unavyopita, akili inaniruka. Najua tuko damu moja, ila hisia zimevuka. Natamani nikwambie, ila ulimi unajikunja. Heshima ya familia naona kama ivunja, lakini moyo bado unataka kukuita wewe.
Ndio tunaondoka.
Ndio.
Umependeza.
Hata wewe pia.
Wewe ndio chaguo langu.
Babe, nimependa hii hapa.
Takununulia ya kwako. Unajua nini Ray? Mimi nikiwa karibu nawe najisikia amani sana.
Hata mimi pia.
Sipati picha hiyo siku ya ndoa yetu.
Kweli nitafurahi.
Sana. Hebu niambie sasa. Leo unavyotaka tutoke. Unataka pizza Unataka ice cream au juice?
Kile ambacho nataka wewe. Ndio. Yeah.
Basi sawa. Twende. Basi sawa mjomba, mimi kwa kuwa nimefika sasa hivi, acha niende chumbani mara moja.
Basi haya.
Haya baadaye. Basi sawa mjomba.
Naam mjomba.
Haya. Dada, mimi nipo chumbani.
Hai, karibu.
Ni kweli ni kosa, ni kweli ni vigumu sana, ila moyo hauna breki, unakimbia kwa kasi.
Vipi tena?
Mimi nimechoka. Yaani nimechoka kweli. Muda wote huu tumezurura huku na kule, hatujamuona. Yaani hili guruguja mimi nikiliona guruguja hili mimi. Yaani sijui nitalifanya nini. Mimi naona tuishie hapa hapa.
Yaani wewe ndo mlengwa wa hilo deni, umechoka. Haya, na mimi msindikizaji na kuaje?
Hata hivyo ndugu yangu, muda tuliotoka nao mpaka saa hizi mtu hatujamuona. Mimi naona tuailishe tu leo.
Sema kweli jamaa anasumbua sana. Ila kwa vile wewe mwenyewe umeamua tupumzike, basi hata kama nikifika nyumbani, kama akija mimi nitakustua. Unaona? Au aweza hata baadaye kama ukipata muda basi tuendelee kumtafuta.
Sawa, sio kusema baadaye. Mimi naona iwe kesho au kesho kutwa, ili zoezi tulianze tena. Au unasemaje mwenzangu?
Basi ana tabu. Mimi niache, mimi niendelee na safari.
Sawa.
Nirudi nyumbani, maana muda mrefu nimetoka.
Ni kweli. Basi mimi naelekea hivi kwa sababu na mvua hii. Kwa kweli muda tena umesha nani, ngoja niiwahi mvua.
Haya, haina tabu.
Haya bwana.
Iza.
Ndio mzee.
Kiukweli majukumu yako ya kazi unayatekeleza ipasavyo.
Ndio. Ni kweli.
Hata mimi unanifurahisha.
Ndio.
Lakini kuna vitu vingine nataka nikuagize.
Ndio mzee.
Jana ulimuona yule binti alikuja?
Yule dada yetu yule aliyokuja?
Yeah.
Nimemuona mzee wangu.
Yule binti yangu anaitwa Lei.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa kuwa wewe ndio muhusika wa eneo lote hili pamoja na getini.
Ndio mzee wangu.
Hakikisha yule hatoki bila ruhusa yetu.
Tena hilo ondoa shaka kabisa mzee wangu. Hilo kwangu mimi halina shida kabisa.
Vile vile fuatiliza tabia yake.
Sawa sawa.
Eh?
Sawa sawa.
Unajua pesa tuna maadili eh?
Ndio.
Kwa hiyo nikikwambia fuatisha tabia yake, maongezi, mavazi na vitu vingine vingine.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Kiza usio unatikia tu kiasi rahisi. No bwana, maana kila nilipokuambia yani hata utafakari kwanza unaitikia tu.
Unajua mzee wangu, siwezi kusema nikupinge kwa sababu we ni bosi wangu. Nikisema nikupinge nitakuwa nakukosea heshima mzee wangu.
Endelee na kazi yako.
Sawa mzee wangu.
Mtu ataulizi au pinki.
Unasema? Sikuelewi. Ah, haujakula. Da, pole sana. Da, pole sana. Sema sina kitu hapa, ngoja niangalie. Na hii hapa brother. Eh. Wewe nenda kazi. Usiwaze, tuko pamoja. Basi haya. Haya.
Deki. Asubuhi asubuhi nimeshapiga mshindo wangu. Hapa mjini ni akili, yani mjini bila akili, haki ya Mungu utoboi. Sasa washamba kama hawa wakiingia tu mtaani unawapiga alafu unasepa.
Wewe ulibemendwa. Wewe haujazaliwa miezi 9. Wewe wananibia.
Tulia, tulia, mimi babu kwako, tulia.
Tulia.
Ah, wewe mjumbe.
Tulia kabisa, tulia, mjumbe nani?
Ah, mjumbe mimi nishalipa kodi.
Ah, tulia. Haya, tulia.
Wenzi nini?
Nyanyuka, nyanyuka.
Eh?
Eh?
Nakwambia nyanyuka.
Yaani kwanza nalitamani liguu lake kama nilitupe tu.
Ah, nyanyuka.
Nenda wapi?
Unatusumbua sisi. Simama.
Unanibia.
Akuibie
Ah, kuibia nani? Hebu
Nani?
nani mwenye hela?
tulia kwanza.
Una hela wewe?
Kwani mimi kodi sinshalipa, mimi sidai kodi.
Hebu tulia, tulia.
Hebu tulia. Yaani pesa ya kunywa pombe unayo, ila ya kulipa deni huna, si ndivyo?
Wewe vipi mimi unanidai?
Wewe, mimi sikudai wewe. Ulivyokuja nyumbani kwangu kule kuja kukopa na mikono yako nyuma, eh?
Saidi yako nani?
Hivi wewe unajifanya chizi au kwa vile umekunywa pombe, si ndio? Wewe huo ulevi wako huo sasa leo utakutoka.
Yaani kweli nimeshaamini kama pombe sio chai. Si unaona?
Hey.
Anakukataa sasa hivi.
Mimi sidai mtu. Dai hela. Wewe
Wewe nitakufanya kitu kibaya mimi.
Mama hii, nakuomba huyu bwana huyu tumwache. Kwa sasa hivi kichwa chake kisharibika. Unafikiri unampeleka wapi akashaliwa hivi?
Hili ninajifanyisha tu. Tukiliachia hili tutalipata tena hili. Eh?
yaani mimi popote nipeleke, mimi sidaiwi.
Nisikize nikwambie, mimi nataka huyu tumpeleke polisi. Kwa sababu nina rabi yake huyu.
Sawa, acha hata hivyo, kwa sababu tukimpeleka polisi hamtoelewana, kwa sababu wewe utaongea vizuri, lenyewe linaongea ovyo ovyo. Unafikiri inakuwaje?
Nikipigwa mikofi hili litaongea.
Nyumbani pale. Pale polisi nyumbani wale wote wajomba zangu wale.
Nini?
Achana naye, tutamkamata wakati wengine akiwa kasha kwa yupo vizuri. Mimi nakwambia
Sasa hivi huyu tutamkamata kweli? Leo ndo tumemwachia hapa. Eh? Kila siku linakimbia kwao. Tutalikamata kweli hili likiwa lipo zima?
kama tumempata sasa hivi, najua hata muda huo tutampata tu.
Kwanza nitawashtaki.
Mimi ndo nakwambia,
Nitawashtaki mtaka kuniibia.
Nani wewe?
Nyewe Eh.
Wewe umepona leo eh?
Nani mimi hawezi.
Lakini dawa yako bado ipo jikoni. Haya.
Wewe.
muangalie.
Kwenda.
Kwenda wewe. Mnaniogopa?
Akuogope nani wewe?
Nyewe mnaniogopa, hamna lori hiyo.
Utakufa na pesa za watu wewe.
Eh.
Na nitakufanyia kitu kibaya. Yaani nitakupiga zongo mimi, utapita unaharisha hapa kote.
Hamnitishi. Ndio sitakuwa bata.
Sawa.
Yaani wewe hauna hata akili yani.
Hamnitishi tishi. Hamni baba ishi hao.
Eh. Umepona leo lakini dawa yako bado ipo jikoni.
Hamna lori hilo. Mnaniogopa tu.
Akuogope nani mlevi mbwa wewe?
Utakavyokuwa wewe utanijulisha hata hiyo baadaye.
Hiyo baadaye wakati mwingine unazingua mwanangu.
Ah, baadaye wewe si unakuja. Eh?
Wewe kila siku shemeji yako tu anaongea tu wala sijui nini, wewe hutaki kuja nyumbani ndio nini sasa?
Hamna, umesikia? Yaani hapa mimi nikifunga napita hapo kwako.
Lini wewe? Wewe kila siku mimi nakuja kutembelea alafu ofisini kwako sio nyumbani sasa.
Ah, sasa ndio hivyo.
Wewe unayeyusha mwanangu. Mambo mengine vipi?
Mambo mengine.
Mimi na
Karibu.
Tangu utoto tunacheza mchanga tuchanganyia, sikuwaza kama moyo siku moja utakuja niumiza. Unavyocheka unavyopita, akili inaniruka. Najua tuko damu moja, ila hisia zimevuka. Natamani nikwambie, ila ulimi unajikunja. Heshima ya familia naona kama ivunja, lakini moyo bado unataka kukuita wewe wangu.